Huu ndio mpira wa Simba tunaojua sisi huu. Yaani hawa ndio Simba. Yule kocha wa kwanza yule alikuwa anachelewesha haya mambo. Yaani Simba ndio anachezaga hivi siku zote. Simba wanaonana, pasi zinafika, magoli yanatafutwa. Umeona kama anavyocheza Kibu. Kibu anacheza vizuri sana, amefunga magoli mawili leo. Kwa hiyo ni mpira mmoja mzuri sana ambao kiukweli hata sisi mashabiki wa Yanga tunatamani tuwe na mpira mzuri kama huu wa Simba. Yeah.
Nyinyi mashabiki wa Yanga,
Hata sisi mashabiki wa Yanga tunatamani ifike stage tucheze mpira mzuri kama anavyocheza Simba.
nini wamemzidi Simba?
Simba ametuzidi kila kitu sana. Yaani Simba ametuzidi vitu vingi. Ukiangalia kwenye quality ya wachezaji, uongozi wao uko vizuri na kila kitu kwenye timu yao iko vizuri sana, unaelewa? Na ndio maana Simba wanafanya vizuri kwenye mashindano makubwa kama haya kuliko sisi timu yetu. Yeah.
Tuambie sasa namna ambavyo umewaona baadhi ya nyota wa Simba. Kibu Dennis leo hii magoli mawili kambani. Lakini Wilson Nangu mabao mawili kambani. Tuambie Kibu Dennis amezaliwa upya kama hivi?
Kibu Dennis mzuri siku nyingi. Kibu ni mzuri. Sema yule mwalimu wa kwanza alikuwa na hampangi vizuri, yani alikuwa hampi zile mbinu za kufunguka na kufanya vitu vingine vya namna hiyo. Lakini Kibu ni mchezaji mzuri sana sana sana. Mchezaji ambaye kila mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha wachezaji anatamani kumtumia, umeelewa? Ndio maana leo Kibu alivyoingia akacheza vizuri sana, yani kaperform vitu ambavyo hata timu pinzani yani inatamani kabisa kucheza na huyu jamaa.
Simba ameshinda mabao matatu akiwa kwa sifuri. Wewe jana umecheza na Silver Strikers umepoteza kwa bao moja. Maneno hivi sasa nasema kwamba mnapaswa sasa na nyinyi mkajifunze kwa Simba. Ni kweli hii kauli ipo sawa?
Of course, kweli kweli, yani tuna kila sababu ya kujifunza Simba. Simba wanacheza vizuri sana, Simba wanacheza kwa kisasa zaidi na Simba wanaonana sana yani. Sisi hata tuna sababu nyingi sana za kujifunza Simba na ndio maana unaona sana kabisa Simba wanavyocheza, wanacheza vizuri, wanacheza kimbinu na wanacheza kila sababu yani. Na sisi ile kumfukuza kocha ile ni kama tu kafara. Kocha hana shida kwenye timu yetu. Mwenye shida pale ni wale wachezaji na viongozi, lakini sio kocha. Kocha ana mbinu nyingi tu nzuri na tunaona nafasi zinatengenezwa kwenye mpira, lakini wachezaji wanashinda kutumia nafasi. Kwa hiyo kocha hana shida, ni kama akatolewa kafara.
Kwa kocha ni kama amemfanya mbuzi wa kafara. Kwa hiyo wenye matatizo hapo wenyewe.
Wenye matatizo pale ni wale ambao mascouting wanaotafuta wachezaji na wale viongozi wetu yani. Haiwezekani sisi tukasajili Simba kila siku. Tukasajili Simba kila siku. Simba wao yani ndio ambao wanawacha wachezaji waliochoka yani. Kwa hiyo inatakiwa tufike stage tuvunje mikataba na wachezaji wazuri.
Kama nani?
Tuvunje mikataba kama akina Rushaini hawa, tuwachukue kama akina Kibu Dennis, tuwachukue wachezaji wazuri kama akina Musa Kamara, unaelewa, ili timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi. Sio kila siku tunategemea Simba mpaka mchezaji achoke kule, Simba amalize mkataba ndio tumsajili. Hatuwezi kufika nchi ya ahadi au hatuwezi kupata matokeo chanya kwa kutegemea tusajili Simba kila siku. Kwa hiyo yule kocha yule wamemtoa tu kafara, lakini kocha hakuwa na shida kabisa.
Tuambie sasa Simba ya leo ya Pantev unaiona wapi kimataifa?
Hii Simba hii kwa huu mpira huu wanacheza away vile. Ina maana hawa ninavyoona kabisa kwa haraka haraka hawa wanaenda kucheza finali, klabu bingwa au nusu finali, lazima afike hizo hatua. Nakwambia kweli yani kwa Simba hii namna